Aha. Kwa majina naitwa Charles Kilave kutoka Mazombe, ni mdau wa wajasiriamali, ni kiongozi mwenyekiti wa ushirika. Nimekuja hapa kwa ajili ya kupata mafunzo zaidi, lakini katika hafla hii ya kufunga mafunzo ya ujasiriamali na kilimo, basi nimepata ujuzi zaidi na ninatamani kuendelea, kwani tumepata ujuzi wa usindikaji, lakini pia tumepata ujuzi wa uzalishaji wa mazao mbalimbali, ambapo tulikuwa inawezekana tulikuwa kwa asilimia ndogo, lakini mpaka sasa tupo baada ya kupata mafunzo hayo tumekuwa na asilimia kubwa, ambapo tunajua katika elimu tuliyoipata tutakwenda kufanyia kazi, na inawezekana kutoka kuanzia sasa tunakiri kwamba tutakuwa na mabadiliko makubwa ya kwamba haya yote tuliyokwenda kujifunza yatakuwa ni msaada kwetu na tutayafanyia kazi kwa weledi zaidi.
Kwa majina naitwa Jacqueline J Godelo, nimetokea kijiji cha Ikokoto. Tumejifunza kilimo. Katika kilimo tumejifunza jinsi ya kulima nyanya na mboga mboga ambazo ni mchicha na kadhalika. Faida tulizozipata katika hayo mafunzo ni yameweza kutuinua sisi vijana kujikwamua kiuchumi pamoja na kujipatia ajira, kwa sababu tulikuwa tukilima hatuelewi kwamba tutapeleka wapi mazao au tutafanyia nini. Kama nyanya tulikuwa tukilima tunategemea tu kwamba tunapikia au tunauza sokoni, lakini kwa sasa yametuwezesha kwamba tukilima nyanya tunaweza tukazisindika tukapata mchuzi kama tomato sauce na nyanya ya kukaushwa ya unga kwa matumizi ya muda mrefu.
Ameachwa nyuma. Ndugu wageni waalikwa, pamoja na jitihada hizo bado kuna changamoto chache chache zinazowakabili wakulima na wasindikaji wadogo, hususan urasimishaji wa shughuli zao, changamoto za mabadiliko ya tabia ya nchi, upatikanaji wa teknolojia za kisasa na rahisi za mifumo ya umwagiliaji, masoko, upatikanaji wa mikopo na mitaji, uelewa wa sera, sheria na miongozo, utunzaji mazingira, masuala ya usalama wa afya mahali pa kazi katika kilimo. Ndugu wageni waalikwa, kutokana na changamoto hizo, Serikali ya Tanzania imechukua jitihada mbalimbali ya kuboresha sekta ya kilimo na kutatua changamoto zinazowakabili wakulima, ikiwemo kuanzisha programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora maarufu kama BBT, kuongeza bajeti na ruzuku, uzalishaji wa mbegu bora, kuongeza ujuzi kwa wakulima kupitia mafunzo mbalimbali yanayotolewa kwa wakulima na kujenga kuboresha miundombinu ya umwagiliaji. Vile vile nitoe wito kwa wadau wote nchini waendelee kushirikiana na serikali katika kutatua changamoto zinazowakabili wakulima na wasindikaji wadogo ili kuhakikisha sekta ya kilimo inakuwa na nguzo imara ya maendeleo ya taifa. Ndugu washiriki wa mafunzo, nipende kuwatia moyo sana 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 washiriki wote wa mafunzo haya. Tumieni ujuzi mlioupata vizuri ili mkirudi maeneo ya kazi mkawe mabalozi wa mabadiliko.